Oh.
Na msikilizaji wa 97.5 ni eneo la mwimbaji wetu leo, na tunaye mwimbaji huyu anaitwa Dimonga Jeremia. Tayari ameingia ndani ya studio zetu za Chalinze FM tayari kabisa kukujuza mengi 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 kuhusiana na huduma yake ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Amina kubwa, habari ya huko utokako?
Salama kabisa, salama.
Kwema kabisa.
Kwema, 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 kwema. Mungu ni mwema.
Naona hujaja peke yako leo.
Nimekuja na Kazungu Media director yangu.
Ni director wako.
Yeah.
Zaidi ni nani, unatokea wapi, lakini kazi yako ni ipi sana, lakini pia unaabudu kanisa gani?
Mimi jina langu naitwa Dimonga Jeremia, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Ndio.
Mi ni mwimbaji lakini pia ni mtunzi wa nyimbo kwa hapa Tanzania. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii lakini unaweza ukanipata kanisa la Baptisti lililopo Chalinze. Historia yangu ya mziki, mi nilianza kuimba mziki mwaka 2017.
Ndio.
Nilikuwa mwanakwaya katika kanisa moja lililopo huko mkoani Morogoro.
Ndio.
Lakini baadaye nikaona kuimba kwaya tu haitoshi kwa sababu mi ni mtunzi na natunga nyimbo nyingi, nilikuwa natunga nyimbo za kwaya.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona ngoja nitengeneze na nyimbo zangu pia ili niendelee kumtukuza Mungu zaidi.
Umeshawahi kutoa albamu?
Nimetoa albamu inaitwa Mungu Yupo Anaona, inapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, YouTube, Dimonga Jeremia, kila mahali ipo duniani kote, mitandao yote kabisa.
Ndio. Na nyimbo zako umerekodia wapi?
Nyimbo zangu nimerekodi studio mbalimbali ila asilimia kubwa nimerekodia Morogoro.
Umerekodia Morogoro.
Yeah.
Kwa sababu ndipo ulipokuwa ukikaa au la?
Kwa sababu kule kule ni nyumbani.
Kwamba mziki wa Injili hauna tija, yani hauna maslahi makubwa kama kule ulipotoka, au huku kuna masharti magumu. Kwako ikoje kama kijana?
Mziki wa Injili, kwanza unapoimba mziki wa Injili una focus katika upande mmoja.
Ndio.
Unajua mziki wa Bongo Flava au mziki wa kidunia huko tunauita, kule unaimba unaweza ukaimba mambo ya jamii. Yaani unaweza ukamwimbia, ukaimba Mungu, ukaimba nini, yani kitu chochote unaimba. Lakini mziki wa Injili una focus katika kumwimbia Mungu. Kwa hiyo kuna changamoto zake. Kuna watu wengine wanamwabudu shetani na wengine wanamwabudu Mungu.
Wewe kwa upande wako unaonaje swala hili? Lakini pia wewe unapenda kuona mziki wa dini unachanganywa?
Mziki wa Injili kuchanganywa kwanza sio jambo zuri. Hata ukienda kwenye masherehe huwezi ukakuta mtu apige nyimbo ambayo inakemea dhambi kama zile za kina Malebo na nini. Umeona nyimbo zenye ujumbe sasa hivi kwenye gospel hamna.
Je, katika nyimbo zako unakemea watu dhambi?
Ya zipo ndio.
Tamasha la mziki wa kidunia unaweza kwenda?
Kwanza Biblia inasema sisi ni nuru.
Ndio.
Sisi ni nuru. Kwa mimi kama mimi nikialikwa kwenye tamasha, kwanza mimi Yesu anaishi ndani yangu. Kwa hiyo najiamini.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwa mimi hapa nikialikwa kwanza naangalia huyo anayenialika ana lengo gani.
Pitia jambo fulani Mungu akakuvusha ndio ukatunga wimbo. Wewe ilikuwaje?
Hiyo nyimbo niliitunga kipindi kuna mzazi wangu alikuwa anaumwa.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anaumwa stroke kama sikosei. Kwa hiyo alipokuwa anaumwa nilimuomba Mungu, Mungu alimtendea, alipona, alikuwa alichoka sana. Kwa hiyo baada ya kupona nikatunga nyimbo inaitwa Yesu Anaweza Mambo Yote, kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo ni gumu sana. Yeah.
Haya, kwa kuwa Yesu anaweza mambo yote na ameweza kumponya baba yako na sio yeye tu, kumponya mzazi wako na sio yeye mzazi wako tu, anaweza kwa kila mtu anayemwamini, anayeamini utendaji kazi wake anaweza kutenda.
Mzazi wangu. Yeah. Kwa kila mtu. Yeah.
Sasa tupe akapela hiyo.
Yote anaweza mambo yote, anaweza mambo yote. Yesu Kristo Masihi kamfufua Lazaro kutoka kabulini. Mwambie shida zako kwake Bwana utawini. Hakuna jambo gumu linalomshinda Yesu. Yeye ni jemedali wa vita zote. Akisema kuinue hakuna mpinzani. Ukiwa na huyu Yesu utabaki namba 1. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana, lakini huu mziki ili ufanikiwe na ili tufanye kazi ifike viwango vya juu inahitaji sana fedha.
Ndio.
Yeah.
Hauna mtu anayekusapoti?
Hapana, sina mtu anayenisapoti sana sana, ni brother yangu huyu Kazungu ndo ananisapoti kwenye masuala yangu ya kurekodi na kushuti video.
Ndio. Ndio.
Yeah.